7, alafu ufalme wake ndio utakuja udhibitishwe. Sasa yeye akaona watu wanamwacha, anasikiliza watu, ila amemaliza kutoa sadaka, Samueli anatokea anamuuliza, sasa umefanya nini? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kosa lingine tena. Ametuma kwenda kuangamiza Waamaleki, anaenda kufanya mambo yake. Bwana akasema huyo hamna, hatuwezi kwenda naye mbali. Si kama unanielewa? Hiyo yote inatufundisha kuna watu hutaki kuwang'ang'ania kama wabadiliki. Sana aposto hapa. Na wewe kama ubadiliki hapo uko hapo umetulia, spika kule zinalia, yani pale juu kutoka hapo kwenda kwenye booster zimechanganywa nyaya hivi. Upo tu fundi mitambo umetulia hapo na ebo zako za Masai, alafu mrefu kweli, alafu ukiwa umetulia yani uko rohoni vibaya mno. Masikio na macho vinatakiwa ufanye na pua wakati ili ukikataa hatuna muda na wewe. Ni sawa na wale mnaotumia spika yangu hapa, na nyie mna matatizo sehemu bearing zina matatizo. Yaani najua kuwasha na kuongeza ongeza tu bila kujua unaongeza nini. Sasa mkiendelea, na nimewaweka akiba, ingawa nimewatonya sasa hivi. Hamwezi kuwa na akili ndogo kiasi hicho miaka yote mnasikiliza vyombo. Najua akili, Bwana Yesu asifiwe, utaijua kwenye matumizi, na lazima utumie akili. Sisi tunahitaji wasimamizi wa vyombo hapo wa kila namna. Hata siku umebaki peke yako unaweza kusikia kwamba hapa naongeza bezi, au hapa naongeza nini, au hapa hii maiki tayari imeshahamishwa iko kwenye roho, au hapa iko kwenye hai. Sio mnasimama tu kwenye maiki hapo, hujui hata kuwasha maiki, hujui hata kwenda kuongeza, unaimba tu na hausikiki. Hiyo nayo lazima niwashughulikie. Yaani mimi ukiwa mjinga lazima nidili na wewe mpaka ujinga utoke. Ikishindikana sasa ndo tunakwenda katika Samueli wa kwanza. Anaambiwaje? Ijaze pembe yako sasa, nami nitakupeleka. Kwa hiyo tayari huyu ameachwa. Sauli tayari hapo ameshaachwa. Bwana amesha search na akajipatia mtu mwingine Bethlehemu kabisa kule. Lakini halikuwa wazo la Mungu kumwacha, kwa sababu tukiangalia mwanzo, Bwana anamwambia Samueli, kesho nitakuletea mtu. Sio Sauli aliyeenda kwa Samueli, ni Bwana ndiye aliyempeleka ili akatiwe mafuta kuwa mfalme. Lakini akawa na matatizo ya kwake binafsi, sio Mungu. Haelezeki, yani akielekezwa haelekei. Ameambiwa hivi, yeye anafanya hivi. Akiambiwa hivi, yani mtu wa kukosea kosea. Mungu akasema hapana, siwezi kwenda mbali na kichwa hichi. Lakini sio Sauli aliyekuwa ameenda ili akatiwe mafuta, ilikuwa ni Bwana alikuwa amempeleka, maana alikuwa amemwambia mtu wa Mungu, kesho nitakuletea mtu. Si kama unaona vizuri, hebu soma hiyo nisikie kama unaona. Naona wewe umetoa macho tu kama bundi. Bado kabisa ni akili hazijaanza kukimbia. Mimi unajua mimi nilipokuwa nyumbani kwanza nakaa mbele hapo. Yaani mtu wa Mungu anapozungumza, kila anachozungumza, na nyie bado akili nzito sana.
Inabidi kuwasha moto mpaka ziyeyuke. Soma mtu mmoja. Ina kazi hapa kesho.
Amemzuilia Samweli,
Sasa huo muda wote ulikuwa unatafuta nini? Alikuwa amemwambiaje?
kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini,
Nitafanya nini? Ili
nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
sio Sauli aliyetaka, yeye alipelekwa kule, lakini kumbe ana matatizo yake. Akielekezwa hivi haendi hivi, akielekezwa hivi hafanyi hivyo. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza kuwa na nia kabisa ya kukutumia, ila ujinga wako, ugumu wako wa akili, kutokuwa mwelekevu kunaweza kukuondoa kwenye nafasi hiyo, na Mungu akaweka mtu mwingine. Halikuwa wazo la Mungu Daudi awe mfalme, ila lilikuja baadaye. Kwa baada ya huyu kuharibu, Mungu alitumia gharama sana kuanza kutafuta mtu, mpaka akawa amempata anachunga kondoo kule. Kwa hiyo sasa lazima kuwe na, ndo natoa maelekezo. Mwezi wa 4 ndio umeanza. Kwa hiyo kama ni siku mko na zoezi, mojawapo ya kitu ambacho inatakiwa kitunzwe ni hicho. Mtu habadiliki, akae pembeni. Hatuendi kwa kuwa na watu wengi, sio wazo hilo, kwa sababu hao tukienda nao jeshini, vitani kule, wataweza kutuharibia hao. Chofanyika ule mzee anasema watakaoweza kusimama, lakini mtakiwa wafundishwe kwanza mpaka lugha na elimu. Anamwambia wafundishe na lugha ya Wakaldayo na elimu yake, sio kusimama hivi hivi. Sasa unafundishwa ueleweki, unafundishwa ueleweki, unafundishwa ueleweki, unafundishwa wewe, basi hufai kuwa hapo. Zingatie, nitawaona. Kwa ni kukaguana mapema. Leo tuna zoezi, ni nani ambaye kichwa chake ni kigumu? Kaa pale. Nani tena mwingine kichwa kigumu? Kaa pale. Wabaki watu watatu au wawili wenye akili inayoenda pamoja, na wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Sasa si tunainua mikono, wewe bado mikono iko chini. Wewe ni wa nini hapa? Si tunainua miguu, wewe una kandila, wewe ni wa nini hapa? Hufai kuwa hapa. Hii itawasaidia kufanya mazoezi binafsi na kuomba ufahamu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa yasimamiwe. Si kama mmenielewa hapo. Sasa wimbo umeshaanza kule, mnajiangalia tu hivi. Mimi na waswaga wote. Mara